Asante.
Okay, mami, karibu tena.
Asante.
Vipi? Tumekuchelewesha sana nini?
Hapana, nimemaliza muda mfupi uliopita na nilitoa simu ili niwapigie. Vipi afande Michael?
Safi afande.
Wow, umependeza.
Jamani, hata umependeza.
Asante.
Hili ndiyo tatizo la kufanya kazi na wanawake. Badala ya kuongelea kazi, wao wanaongelea mambo yao ya urembo. Nani asiyejua kama nyinyi ni wazuri?
Michael, umeshaanza mambo yako.
Achana naye huyo, nishamzoea mimi.
Lakini ndiyo nishasema ukweli.
Sasa sikiliza. Wewe Koku, kamwangalie kama yupo. Ila nakusisitiza, endapo kama utamkuta usije ukaleta uzembe tukamkosa, itatukosti.
Sawa afande, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Changamka, be careful.
Sawa afande, nitakuwa makini.
Okay.
Oh, afande, karibu sana.
Asante, habari za jioni.
Nzuri afande, karibu sana.
Asante. Tumekutafuta kwenye mitandao yako yote, haupatikani. Tumejua na hofu labda umepatwa na matatizo, kulikoni?
Hakuna matatizo, niko salama kabisa. Ila simu yangu na radio zote zilikuwa zimeisha chaji kama unavyoziona hapo mezani. Nimeziweka kwenye chaji ili baadaye niweze kuwasiliana na mkuu.
Okay. ASP ameniagiza nije nikuangalie, na kama nikikukuta nikujulishe kuwa anakuhitaji ukampe ripoti ya kazi aliyokutuma na kuna kazi nyingine anataka kukupa.
Ripoti iko tayari. Wacha nijiandae faster ili tuongozane pamoja.
Okay, sawa.
Karibu afande.
Sasa sikilizeni. Tukileta uzembe tu kidogo, huyu mtu machaya akamcheza. Cha msingi tumvamie tuondoke naye akiwa chini ya ulinzi, sawa?
Ndiyo afande.
Ndiyo afande.
Okay, faster.
Niko tayari afande. Tunaweza kwenda.
Wow.
Nini?
Umependeza.
Umeshaanza hivyo. Hebu twende bwana afande.
Upo chini ya ulinzi.
What?
Taratibu, nikabidhi bastola yako.
Kuna tatizo?
Jimmy, huu si wakati wa kuulizana maswali. Tia agizo lililoamriwa, okay?
Jamani, hivi haya ni maigizo au naota?
Maigizo eh? Afu unajikausha kama hujafanya kitu.
Chomoa hiyo simu na radio call kwenye charge. Sikiliza Jimmy, haya sio maigizo kama unavyodhani wewe. Hili ni agizo toka makao makuu kutokana na vitendo vyako ulivyovifanya. Kwa hiyo twende zetu kituoni, mambo mengine utajua mbele ya safari. Come on, let's go.
Changamka, hatuna muda wa kupoteza.
Twende twende.
Bwana Jimmy, nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa kabla ya kuanza kazi ulikabidhiwa kwangu ili nikukabidhi na kukuelekeza utaratibu mzima wa kazi, si ndivyo?
Ndiyo afande.
Isitoshe, nilikumwagia sifa kede kede kwamba wewe ni kijana imara, shupavu na unatufaa katika jeshi letu la polisi. Lakini haikuwa hivyo Bwana Jimmy, ulilewa sifa. Baada ya kutumikia raia na mali zao, wewe ulitumia advantage hiyo, I mean, ulitumia nafasi hiyo kuwapora mali zao, kuwaibia na wengine hata kuwaua. Na hivi tunavyoongea sasa hivi, mimi na wewe tunao ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo ulikuwa unalifanya na hao majambazi wenzio. Tuko pamoja. Sasa basi, tunachokiomba, tunachokitaka, tunaomba utoe ushirikiano wako na kuonyesha hao majambazi wenzio mliokuwa mnatumika katika hilo. Hapo tutaenda sawa Bwana Jimmy. Naomba usiwe mkaidi juu ya hilo.
Samahani sana mkuu.
Tuko pamoja.
Yaani mpaka sasa hivi siamini kama hii issue iko serious namna hii. Lakini ulivyofika wewe sasa nafunguka na kuona kwamba hii ni serious issue. Kiukweli mkuu, mimi ni askari mwaminifu na naendelea kufanya kazi yangu kwa uadilifu kama nilivyokula kiapo. Sijawahi hata siku moja kujihusisha na vitendo viovu, hata siku moja afande.
Jimmy, yani unanitia kichefuchefu. Ninaweza hata kukutapikia katika hilo bara lako. Umenielewa? Usinione mimi sina akili Bwana Jimmy. Ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Umenielewa? Endelee naye. Na kama ataendelea kuleta ukaidi, mnaita kitengo cha utesaji. Umenielewa?
Sawa afande.
Jimmy, mimi unaniona mimi sina akili. Nimekueleza ushahidi huko. Unaniona mimi mjinga, mwenda wazimu. Endelee naye. Nasema muendelee naye.
Sawa afande.
Jimmy, mimi sina akili, mwenda wazimu, mjinga. Wewe ndio mwenye akili. Okay, sawa.
Sikiliza Jimmy, wewe ni mwenzetu, tunakupenda, tunakujali na tunakuthamini. Na wala hakuna yeyote kati yetu mwenye chuki na wewe. Unachotakiwa ni kusema ukweli ili tujue jinsi gani ya kuweza kukulinda.
Isitoshe, hii kesi bado ipo mikononi mwetu. Tuambie ukweli ili tujue jinsi gani ya kukusaidia. Please Jimmy, tuambie ukweli.
Nawashukuru sana kwa kunijali na kunithamini. Nadhani katika kipindi chote hiki tulichokuwa pamoja katika hii kazi, mmeweza kunifahamu vizuri na mimi nimeweza kuwafahamu vizuri tu. Sijawahi hata siku moja kujihusisha na vitendo vya mauaji hata siku moja, na nipo tayari kuwapa viapo vyote. Naomba muamini juu ya hilo.
Jimmy, acha ukaidi na kutusumbua akili zetu. Tuna evidence za kutosha juu ya matukio yako yote. Labda nikukumbushe kidogo.
Kipindi unaanza kazi mimi nilikufuata nyumbani kwako na kukuomba tutoke out. Unakumbuka? Ulinikatalia na kusema huna hobi na mambo hayo. Siku ile ile mimi na rafiki yangu tulitoka na kwenda disco na kukukuta ukistarehe na wanawake, tulionana macho kwa uso, lakini ulijifanya kama hujaniona. Nikaamua kuondoka eneo lile. Usiku ule ule yule mwanamke uliyekuwa naye disco ulikwenda kumuua ndani ya hoteli.
What? Sasa nimeshaelewa. Kumbe ndio wewe unaitaka kuniharibia maisha yangu, sio? Pumbavu kabisa.
Kwisha habari yake.
Twende nje.
Mwangalie kwanza.
Pole sana Koku.
Asante.
Huu ndio kurasa mpya wa Jimmy. Unajisikiaje sasa hivi Koku?
Aisee, kichwa kinaniuma sana.
Pole sana Koko.
Asante.
Hivi Jimmy anajiamini nini haswa? Eh?
Jamani, naona tunachukua mlolongo mrefu kumtafakari Jimmy na mtandao wake wa ujambazi. Atatusumbua yule. Cha msingi tungemwonyesha ile tepu. Na mimi akijiona hatakuwa na ujanja, atasema tu.
Ni kweli unavyosema Pendo. Afande Pwicho, unaonaje kama tukimwonyesha ile tepu?
Jimmy ni mhalifu kama wahalifu wengine. Anatakiwa abanwe aseme mwenyewe bila kumwonyesha tepu. Ina maana isingekuwepo tepu tungemwachia huru kwa sababu ushahidi hakuna. Tuachie kitengo cha utesaji wafanye kazi yao. Kama ikishindikana tutamuonyesha.
Jamani, mimi namuonea huruma Jimmy. Wale jamaa wanatesa vibaya sana.
Si amejitakia, mwache atajijua mwenyewe.
Okay. Tunaweza tukaendelea majukumu mengine.
Hebu fungua faili lake afande.
Bwana Jimmy, sisi tumekuja hapa kwa kazi moja tu.
Hii pasi ya umeme, matumizi ya pasi unaijua, inawezekana ikatumika kwa matumizi tofauti. Badala ya kunyosha nguo ikanyosha ngozi yako. Hii ni shoti ya umeme. Wewe ni askari, matumizi ya vitendea kazi hivi unayafahamu. Sasa basi, nataka utueleze ukweli bila kupindisha maneno. Tofauti na hapo ni vitendo. Karibu. Afande Alfonso.
Yes, afande.
Endelea na kazi.
Ukikukuruka tu na kumaliza. Chomoa magazini haraka sana. Weka bunduki chini. Shika. Mfunge. Piga magoti, piga magoti. Funga mlango.
Jimmy, tafadhali shusha silaha chini na ujisalimishe.
Shut up! Sio rahisi kama unavyodhani wewe. Sikilizeni niambie. Nahitaji kuondoka eneo hili sasa hivi. La sivyo nitamuua huyu na nitamuua mmoja kati yenu, na nyinyi mtaniua mimi, au wote tubaki salama. Chagueni moja, na sina muda wa kupoteza. 1, 2, 3.
Shusheni silaha chini. Shusheni silaha chini.
Shuka, shuka. Fanya haraka. Geuka nyuma. Fanya haraka. Songa mbele. Piga magoti. Ukigeuka tu na kumaliza.
Afande, lakini sisi tulijita.
Hakuna lolote. Huu ni uzembe. Huu ni uzembe wa hali ya juu kabisa. Inakuwaje mtu mmoja aweze kuwazidi uwezo? Huu ni uzembe ambao hauwezi kuvumiliwa hata mara moja.
Watu wote nyinyi mnashindwa kumkamata huyu mtu. Anawatoroka kirahisi rahisi. Sasa natoa agizo. Popote pale atakapoonekana, awe ni mzima au awe amekufa, akamatwe mara moja. Sitaki uzembe huu. Sawa?
Ndio hapana.
Ni afadhali kumpoteza askari mmoja kuliko raia 1000 kuwa katika hatari ya maisha yao. Nataka kazi ifanyike mara moja, sitaki maneno maneno. Kwa hiyo
Koko.
Yes, afande.
Hivi Jimmy aliwezaje kufungua zile pingu? Au Mike akumfunga vizuri?
Tulikuwa wote afande na tulishuhudia akimfunga kwa umakini zaidi. Hata mimi nashindwa kuelewa. Lakini kamera si ilikuwa ina rekodi?
Nimekumbuka. Hebu tuende tukacheki kwenye kamera.
Okay, sawa afande.
Oh. Aha. Nimeshaelewa.
Nini afande?
Angalia hapa alivyokushika nywele zako.
Aha. Kibanio changu cha nywele. Mshenzi mkubwa yule. Kweli yule ni jambazi afande. Yule ni jambazi. Unaona?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no
Sio mleta dharau. Sasa hapa ndio tiba yenu. Tunaona mwenyewe. Tutemeke nini wewe? Waiti ndani. Yaani leo hatukubali wala nini. Mwanzo mwisho. White mbona hujatoa wewe? Nyie mnakaa town hapa, sisi tunakaa shamba hapa. Tunakufungia tunaondoka, tunafunga tunaondoka. Changamka changamka mwanangu, kiza kitaka kuingia bwana. Yaani hawa hizi TV zetu hizi zilivyo bwana. Sasa mziki mzuri umeukatisha.
Tangazo. Jeshi la Polisi linatoa taarifa kwa Watanzania wote kuwa aliyekuwa mtumishi wa jeshi hilo Bwana Jimmy Seka kuanzia leo si mtumishi tena wa jeshi hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa msemaji wa jeshi hilo la polisi.
Ndugu wananchi, kwa niaba ya jeshi la polisi tunapenda kuwatangazia kwamba aliyekuwa mtumishi wa jeshi la polisi Bwana Jimmy Seka kuanzia sasa hivi sio mtumishi tena. Hii ni baada ya kubainika kwamba anajihusisha na vitendo vya ujambazi pamoja na uuzaji haramu wa madawa ya kulevya. Sasa basi, tunatoa tamko rasmi kwa raia yoyote atakayemuona mahali popote, sehemu yoyote, basi anaweza akatoa taarifa katika kituo cha polisi ambacho yuko karibu nacho. Au pia mnaweza mkatupigia simu kwa kupitia namba yetu hii ambayo ni 001 001. Na yeyote ambaye atafanikisha kumpata huyu Bwana Jimmy Seka, jeshi la polisi litatoa zawadi nono kwa ajili ya kufanikisha kulikamata hili jambazi sugu ambalo linasumbua wananchi. Asanteni kwa kunisikiliza.
James. James. Umefanya nini sasa? Why? Why? Ah, come on. James.
Bosi vipi? Kuna nini bosi? Nimesikia umemtaja James bosi, yuko wapi?
Shut up. Come on. Tokeni nje. Nitaongea na nyinyi baadaye.
Sawa bosi.
Come on.
Mimi kila siku huwa nasema hii nchi tayari imeshauzwa. Si mnaona?
Kwani nini?
Si mnaona? Askari polisi ndio hao hao wahalifu na majambazi wakubwa. Sasa sisi raia tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi?
Wewe unaongea ongea na uhakika unachozungumza na wewe mshikaji wangu. Wewe unafikiri mambo ya kweli yale?
Ina maana unabishana vyombo vya habari.
Sio unabishana unazingua na wewe bwana. Kwenda zako hapa. Wewe kibiriti, hebu tuanze tu njoo kwanza. Njoo kwanza na wewe bwana. Kwa nini sasa? Kibiriti, sinakumbuka nishawahi kuambia kwamba mke wangu ana kaka yake polisi.
Ndiyo nakumbuka.
Sasa ndo yule anayotafutwa.
Kweli?
Eh.
Sasa unashangaa nini? Nenda kapige dili.
Kapiga dili? Unamaanisha nini?
Serikali imesema inatoa zawadi nono kwa raia yoyote atakayefanikisha kukamatwa mtu huyo. Sasa huo si ndio mwanzo wa utajiri? Nenda kamlipua, achana umaskini wewe, acha ujinga.
Wewe mwewe kweli kweli wewe. Mimi kama nilipo shemeji yangu. Wewe kweli chizi. Sasa sikiliza eh. Mimi naondoka zangu. Kama vipi baadaye?
Hizo fix zako nenda kawafunge mafalenzio. Nani asekujue kwa uongo? Unaweza kuwa na ndugu kama yule?
Wewe ndugu yangu, rafiki yangu, sitaki kupotea hapa mjini. Sio mimi na wasiwasi mkubwa sana na hiyo biashara yako.
Kwa nini kaka? Kwa nini una wasiwasi na biashara hii? Eh?
Kaka, hapa mjini usije ukakuta unachezewa mchezo wa kuigiza, ukauziwa ng'ombe kwenye kiza. Wajanja wajanja wako wengi sana hapa mjini ndugu yangu.
Hapana.
Eh?
Kwa hilo kaka, mimi nakuomba uwe na amani kabisa. Hii ni biashara halali na ni kazi ambayo inatolewa na wizara ya serikali. Kwa hiyo mnaubebesha hata kidogo kaka. Ondoa kabisa wasiwasi.
Aya. Sasa mimi nitafaidika nini kwenye hiyo biashara yako? Eh? Maana nitatoa pesa. Hizi pesa nazitoa huko kwenye biashara yangu, nazipeleka huko kwako, na kwako zitalala. Faida yangu iko wapi?
Nisikize vizuri kaka.
Mimi nakuomba unisaidie hizo shilingi milioni 100. Na nitahakikisha kwamba nakurudishia, nitarudisha shilingi milioni 150 bila kupungua hata senti 5.
Utazirudisha kwa muda gani?
Mara mimi nikipata hundi tu kule na mimi hapo nakuja kumaliza kesi kwako.
You are serious, Seka?
Very very serious, Mr. Cheche.
Okay, nitakupatia.
Oh. Asante sana kaka. Karibu.
Marhaba watoto wazuri, mjambo. Asante.
Sita mgeni.
Karibu shemeji.
Oh, shemeji, habari.
Sawa shemeji, karibu sana.
Habari yako?
Sawa. Karibu shemeji.
Nashukuru. Shemeji. Hebu niambie ndugu yangu, umemzalia wangapi mpaka sasa?
Tunao wawili tu. Huyu hapa ni James na yule pale ni Jimmy.
Oh, James, jambo. Jimmy, biashara yetu imeishia hapa.
Kaka. Mbona tumekaribia kabisa? Hatuko mbali na shamba eh? Kaka, twende tumalizie kazi kabisa. Tumekula ng'ombe mzima kaka, kwa nini tushinde hii? Eh?
Sina maana biashara ya shamba.
Sasa kulikuwa na vipi kwa lingine kaka?
Milioni 500.
Mr. Cheche. Haya mambo ya ofisini kaka, mbona unaleta huko porini? Eh? Kwa tumeongea vizuri jana, tumemalizana na after all kesho mimi ndo nakuwa cheki yako. Eh? Yaani matatizo na bado wewe una hati ya nyumba yangu kaka. Nini tatizo?
Issue ni milioni 500.
Kwani kuna tatizo mume wangu?
Hamna tatizo, nilikuwa namuelesha tu vizuri Mr. Cheche hapa.
Sikiza shemu. Wala hakuna tatizo. Lakini yaweza kuwa tatizo kama tukikosa kukubaliana.
Kivipi shemeji?
Seka. Hizi milioni 500 sio za kwako. Ni za kwangu, nilikupa unitunzie. Na umenitunzia, muda wake sasa umefika, unizinishie zirudi kwangu. Yeah.
Sasa nimeshagundua tayari. Kumbe unataka kunidhulumu, si ndio? Haja kunidhulumu, si ndio?
Yeah.
Ametukuta. Yaani shem.
Shut up. Kimya. We karagosi. Tunapohunguruma wanaume, acha tuhungurume sisi, tutamalizana wenyewe, sio wewe.
Mr. Cheche tafadhali. Acha kabisa kumuita mkeo mkaragosi. Tafadhali, sitaki kusikia kitu kama hicho.
Umesahau eh? Ukumbuka hii ni nini?
Ni cheki yangu hii. Tena nipe mwenyewe kwa sababu
Kwako wewe.
Shemeji, mwache mume wangu shemeji. Kwani unatufanyia hivi shemeji jamani?
Eh?
Mwache mume wangu shem.
Usaini cheki hii na utasaini shilingi milioni 600.
nasema hivi Cheche. Siwezi kusaini hiyo cheki hata siku moja. Ni bora tumalize kabisa. Siwezi kusaini. Siwezi kuruhusu wewe ule jasho yangu hata siku moja, haiwezekani.
Tena mimi namjuka Shemeji, unachukua kwa ajili ya pesa shemeji.
Oya, fuata agizo. Huo tu akatoto. Kamalize.
Hey, subiri. Huyu ni malaika, ana hatia.
Boss. Sijaona kama umeenda sawa.
Juu ya nini?
Kwa kitendo cha kumchukua huyu mtoto, tungetakiwa tummalize. Na ingewezekana na wenzake tuwachinjile mbali. Katakuja kutusumbua haka. Mambo kulelea vitoto sioni kama ni sawa.
Kuna tatizo. Jimmy Seka, James Seka, Mr. Seka. Shit, come on.
Jabu, mambo yako ya masihara masihara mimi siyataki. Kaka yangu mimi ni askari na sio jambazi kama unavyodhania wewe. Hizo taarifa umeambiwa na nani?
Sio nimeambiwa na nani mke wangu? Hizo taarifa zimetolewa na jeshi la polisi ya kwamba natafutwa. Na hivi ninavyokuambia, Tanzania nzima macho atakuwa wameona na masikio wamesikia. Malizia tu chakula.
Sina hamu ya tena hicho chakula chenyewe. Hivi unategemea kitashuka kweli kwa hali hii?
Mimi najiandaa na kwenda kuoga.
Dada Fina, usiogope. Ni mimi Jimmy.
Maskini kaka yangu, pole kwa matatizo yaliyokukuta.
What? Ulijuaje? Askari walikuja hapa shamba?
Hapana, nimeambiwa na Jabu.
Amejuaje?
Hebu tuende kwanza tukakae pale.
Karibu sana bwana shemeji.
Asante sana shemegi. Dada Fina ameniambia kwamba wewe unafahamu kama mimi natafutwa na polisi. Umejuaje?
Kwanza pole sana shemeji yangu. Niliona katika television leo jioni. Maana nilitoka nilikwenda kupeleka mazao mjini kwetu. Ndipo nilipomaliza mazao yangu nikaingia kwenye baa kidogo kupata moja ya kupoza koo. Ndipo nilipoona tangazo kwamba wewe unatafutwa na polisi.
Ni kweli natafutwa, ila hakuna ukweli wote juu ya hilo. Nadhani ni njama tu za maaskari wenzangu wanataka kuniharibia maisha yangu.
Ina maana bwana shemeji hujahusika kabisa na ujambazi. Maana hilo tangazo lilivotia mkwala. Oh, jambazi sugu eti inahusika na madawa ya kulevya. Niliogopa bwana shemeji. Alafu nikawa najiuliza kimoyoni mwangu, shemeji yangu na masuala ya uteja wapi na wapi?
Hakuna ukweli juu ya hilo. Hakuna ukweli kabisa. Sasa sikilizeni, Dada Fina na Jabu, tena mnisikilize kwa makini. Kule mjini kwetu mimi sio mwenyeji sana na sidhani kama wananifahamu. Hali kadhalika hata hapa kijijini kwetu sidhani kama wananijua.
Yaani bwana shemeji, yaani hapa kijijini hakuna hata mtu mmoja anayekujua wewe kabisa kabisa.
Isitoshe kaka, we muda wako mwingi unajua umeutumia shuleni. Kwa hiyo sio rahisi hapa mtu kukujua.
Hata kazini kwangu hawapajui hapa. Sasa basi, nitakuwa hapa kwa muda ili nitafakari juu ya tatizo hili, ila nitaomba msimwambie mtu yoyote kama mimi niko hapa. Sawa?
Sawa kaka.
Bwana shemeji, hilo usiwe na wasiwasi, jisikie mwenye amani. Na isitoshe umekuja kipindi kizuri cha usiku, hakuna hata mtu mmoja aliyekuona.
Alafu kaka, unajua hapa kibandani kwetu sisi watu hawaji mara kwa mara. Kwa hiyo sio rahisi watu wafahamu kama wewe uko hapa.
Sawa.
Karibu sana bwana shemeji.
Asante shemegi, ndo nimeshafika hivi.
Sawa, mimi niache nikajiandae kuoga.
Sawa.
Nikupokee begi?
Hapana.
Mungu we, mikosi gani unaendelea kutuletea sisi katika hii familia?
Usijali dada Fina, ni mambo ya mpito tu haya, yatakwisha.
Ngoja basi nije nikuwekee maji ya kuoga.
Ah, wewe endelea kuongea na mgeni. Wa shemeji.
Naam shemegi.
Mimi naelekea bafuni kidogo.
Sawa shemegi, haina shida. Mi wacha nipate msosi hapa mara moja.
Sawa, hamna tabu.
Oya. Kibriti. Oya.
Wewe nani?
Ah, mimi jabu bwana. Fanya fasta.
Usiku wote huu. Kuna nini?
Sasa utoke. Changamka.
Uko na nani?
Niko peke yangu bwana. Changamka.
Sasa Jabu sikia. Mimi leo siendi porini kuwinda. Kama vipi nyinyi nendeni na washikaji wengine.
Tatizo lako wewe unapapala. Nani kakwambia kakufuata twende porini?
Sasa nini?
Hivi ninavyokuambia, mshikaji yupo ndani ya nyumba.
Mshikaji? Yupi huyo?
Sio nilikwambia kule ukasema mimi nakuja fiksi.
Sasa siweke wazi nani?
Yule shemeji yangu ninakwambia anatafutwa na polisi.
Ya bwache utani bwana.
Utani? Live bila tenga nakwambia. Sasa sikia, asije akashtuka. Kwani nimemwacha na dadake anaongea na nikamwaga kama mimi naenda bafuni kuoga. Sasa basi, nenda katoa taarifa polisi, ila mimi msinitaje. Likitoka donge nono tunagawana nusu kwa nusu. Sawa?
Tukitoa taarifa polisi alafu akimkamata wenyewe tunaweza tusipate donge nono. Cha msingi tumkamate sisi wenyewe kisha tumpeleke polisi. Sasa we nenda kaeke mazingira fresh. Mimi ngoja niwashtue na jeshi wangu.
Mkifika pale tusijuane, msije mkaniharibia. Akaja akashtuka kama mimi nimemchoma. Sawa?
Poa, tuachie wenyewe mziki tucheze.
Poa, fanya fast.
Unajua dada Fina, pale ofisini kwangu kuna msichana mmoja ndiye aliyesababisha mimi kupata haya matatizo.
Kivipi kaka?
Yeah. Huyu msichana alishawahi kuja nyumbani kwangu na kunitaka niwe mpenzi wake, lakini nilimkatalia.
Kwani ana tatizo gani huyo msichana mpaka ukamkatalia? Maana kaka, umri unakwenda sasa. Inatakiwa uwe na wifi ili uweze kupata wajomba na mashangazi. Au ana tatizo?
Hapana, yuko vizuri tu.
Sasa kwa nini unahisi kama yeye ndo amekusababishia matatizo hayo?
Alishakuja nyumbani kwangu kama mara mbili hivi na alinitaka nitoke naye kwenda disco, lakini nilimkatalia. Na pia alishawahi kuja tena siku nyingine, lakini vile vile sikuwa tayari. Sasa akaenda ofisini na kuwaambia staff wenzangu Kwamba alishawahi kuonana na mimi disco na tulionana ana kwa ana, na nilikuwa na wasichana na kunywa pombe, kitu ambacho sio kweli. Cha ajabu sasa, anasema kwamba kuna siku ile ile ambayo alinikuta disco na yule msichana, anadai kwamba mimi nilimchukua yule msichana nikaenda naye hotelini kisha nikamuua yule msichana.
He.
Ndiyo, na mengine mengi tu ambayo hayana ukweli. Ndio maana nimeamua kukimbilia huku ili niweze kutafakari. Na ni Dada Fina. Dada Fina, vipi?
Samahani kaka.
Vipi?
Nimekumbuka. Nadhani atakuwa ni James.
James?
Ndiyo. Maskini. Nilidhani wameshamuua.
Una maana gani?
Ni stori ndefu sana kaka yangu.
Ipi hiyo?
Ni siku nyingi zimepita sana. Na mimi nilikuwa mdogo na pia sikumbuki vizuri.
Hayo hayo machache unayokumbuka, niambie.
Kaka Jimmy, hili shamba ni mali halali ya baba yako Mr. Seka. Na mimi sio dada yako wa kuzaliwa, mimi ni dada yako mlezi. Inamaanisha nilikuwa ni mfanyakazi wenu wa ndani. Marehemu mama yako ni mtu wa kijijini kwetu. Ni majirani kule kijijini. Nakumbuka kuna mwaka mmoja ilitokea njaa sana pale kijijini kwa sababu mvua iligoma kunyesha. Mama yangu na baba yangu mimi walifariki. Hivyo nilikuwa nikilelewa na bibi mzaa mama. Kwa kweli hali ya maisha ya pale kijijini ilikuwa ni ngumu sana, kiasi ambacho tulikuwa tunakula mlo mmoja tu kwa siku. Bibi yangu naye alifariki kwa njaa na pia ilikuwa ni mzee sana. Kwa hiyo mimi pale kibandani nilibaki peke yangu, huku nikisaidiwa na uongozi wa kijiji kama mtoto yatima. Ndipo marehemu mama yako enzi za uhai wake alikuja pale kijijini kuwasaidia ndugu zake. Alinikuta mimi na alinipatia chakula. Kutokana na hali yangu ya maisha ilivyokuwa ngumu, ndipo mamako alitaka anichukue ili niende naye mjini nikaishi naye. Alienda kwa uongozi wa kijiji, aliwaomba na walimruhusu. Kwa hiyo alifanikiwa kuondoka na mimi. Lakini kwa kipindi hicho na mimi nilikuwa mdogo sana.
Pole sana Dada Fina. Na kuhusu huyo James uliyemtaja?
Marehemu mama yako na baba yako walifanikiwa kupata watoto wawili mapacha. Kurwa aliitwa James na Doto aliitwa Jimmy, ambaye ndio wewe hapo.
What?
Ndiyo.
Kwa nini hujaniambia siku zote hizo kama ninapata mwenzangu?
Niliogopa kukutonesha kidonda kwa maumivu yaliyokwisha pona siku nyingi.
Na pia sikutegemea kama James yuko hai, nilidhani wameshamuua.
Ina maana unajua sababu ya vifo vya wazazi wangu?
Ndiyo, waliuawa kwa kweli kikatili sana, tena mbele ya macho yangu. Hata wewe pia ulishuhudia, ila ulikuwa mdogo tu, unaweza usikumbuke.
Ilikuwaje? Na ni nani aliyesababisha?
Marahaba bibi, jambo.
Tunao wawili tu. Huyu hapa ni James na yule pale ni Jimmy.
Huyu bibi naona mnalandana eh?
Shemeji huyu ni msichana wetu wa kazi anaitwa Fina.
Eh? Fina. Oh, Fina. Hai. Asante. Shusha karagosi.
Mwachie.
Mimi nitaanza kunyofua roho ya mmoja mmoja, naanza na mtoto wa kwanza, na kuja wa pili, alafu nakuja huyu binti yako, natwanga na mkeo, wewe utakuwa wa mwisho. Shika saini, tusipoteze muda. Saini milioni 600 hizo 20 nitakuachia zilinde akaunti yako. Seka. Unajua nitakuwa mjinga sana kama nitawaacha nyinyi. Mtanisumbua. Sitakaa nizifaidi hizi pesa zangu.
Fina mchukue mtoto, Fina kimbia. Fina mchukue mtoto.
Jaji, nisaidie. Jaji, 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 jaji. Nisamehe.
Unajua nini nini?
Bastola, unaniua.
Ukikosea kufanya nini? Sasa ulikuwa ni siku.
Usiniue.
Sijawaona sasa uko wapi?
Usiniue.
Baba kwa baba.
Baba, baba yupo kwenye gari.
Mama yuko wapi? Mama.
Kule.
Na dada na kaka kwa wapi?
Sijaona.
Oya, afuata agizo. Huo tu akatoto. Amalize.
Hey, subiri.
Mr. Cheche. Mr. Cheche. Mr. Cheche. Hili jina sio geni sana pale mjini. Unafahamu nyumbani anapoishi?
Hapana, nilimwona kwa siku moja tu. Siku alipokuja nyumbani tukala naye chakula cha usiku, na siku ulipowaua wazazi wako kikatili.
Ulishawahi kumwambia mtu yoyote juu ya mkasa huu?
Ndiyo, nilimweleza marehemu Mzee Taro, na ndio alionishauri nisikwambie kwa sababu ningekuchanganya.
Ni lazima nimtafute. Ni lazima nimtafute Mr. Cheche kimya kimya, ili anijibu maswali yangu mawili. Kwa nini aliwaua wazazi wangu, na anionyeshe James alipo. Na nitaomba iendelee kuwa siri. Usimwambie mtu yoyote yule. Sawa?
Sawa kaka. Vipi kaka?
Tulia kwanza.
Kaka.
Uko
Chini ya ulinzi.
Jamani, Mungu wangu, nini tena hii?
Nyinyi kina nani?
Askari, subiri niwaelekezeni, sio huyu.
Toa mbavu wako hapa. Oya, mkamate, piga kamba dunia kitu tukapiga hela ndefu sisi. Achana na ufala.
Oya Kibiriti. Sisi nikwambia subiri bwana nikuelekeze. Sio huyu.
Unanitaja jina langu? Pumbavu mkubwa wewe.
Jamani, mume wangu.
Shemeji. Shemeji.
Vipi tena, kuna nini? Huyu sijabu mmeo, imekuwaje?
Huyu si Kibiriti.
Oya vipi, mbona unaondoka? Sisi tumekukuta hapa, njoo tueleze imekuwaje.
Halafu mbona tukujui hapa kijijini? Wewe ni nani?
Sio huyu alioua.
Jamani, huyu jamani jambazi sugu na anatafutwa na polisi. Na hisi ndiye anafanya mauaji haya. Kamata huyo.
Jamani, huyo ni kakaangu.